Sasa swala la usalama wa chakula hivi karibuni limeingiliwa na tatizo la sumu kuvu ambayo inashambulia mazao ya chakula hususan mahindi na karanga. Na kwa mwaka 2016 watu walipata tatizo hilo na kwa bahati mbaya tulipoteza watu 19. Tatizo hili lilijirudia mwaka 2017, 18 na 19. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa mradi wa kudhibiti sumu kuvu nchini, na moja ya halmashauri 10, halmashauri za wilaya 20 zinazotekeleza huu mradi, Kiteto ni mojawapo. Na mradi huu una maeneo makubwa mawili. Moja ni kuimarisha miundombinu kwa ajili ya udhibiti wa tatizo la sumu kuvu, lakini pili ni elimu. Tatizo la sumu kuvu naweza nikasema kwamba kiini chake ni kutoa elimu, kuelewesha wananchi, wakulima, wafanyabiashara na wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo ni kwamba tatizo la sumu kuvu limechagizwa sana sana na kutozingatia kanuni bora za kilimo. Maana yake nini? Kwamba wakulima pengine wanalima katika kipindi ambacho sio sahihi, lakini hata wakilima katika kipindi ambacho ni sahihi hawavuni katika muda ambao ni sahihi, na pengine wanaweza wakavuna katika muda ambao ni sahihi, lakini wasizingatie taratibu za uvunaji, ukaushaji na hifadhi. Kwa mazao yanaweza yakashambuliwa na fangasi anayezalisha sumu kuvu yakiwa shambani au baada ya mavuno. Kwa hiyo sisi tumekuja kutoa elimu. Kwanza tunawaelimisha wananchi wote uwepo wa hii sumu kuvu, madhara yake na athari zake kijamii na kiuchumi. Lakini pia tunawaelimisha ni njia zipi zitumike katika kudhibiti au kukabiliana na tatizo hili. Moja, tunahimiza matumizi ya teknolojia. Kwa mfano, wakati wa uvunaji tunahimiza kwamba wananchi waweze kuvuna kwanza katika muda ambao ni sahihi, lakini wakishavuna waweze kukausha na kukaushia katika mazingira ambayo ni mazuri. Hawa fungus wanapatikana ardhini. Sasa unakuta mkulima amevuna mahindi, amerundika kwenye udongo na amerundika pale, kama leo mlivyoona waandishi wa habari pale shambani kwa mkulima na nyumbani kwake, amevuna amerundika hapo nje. Usiku unyevu ukija, mahindi yale yanarowana na yule fungus ambaye yuko ardhini anapata mazingira mazuri ya kuota. Mchana jua likiwepo, yule fungus katika joto la kadri anapata nafasi nzuri ya kugrow na kuweza kuzalisha hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo tunawahimiza wakulima kwamba ukivuna uanike kwenye maturubali ili kuweza kusiwepo na mahusiano kati ya ardhi na kile chakula. Lakini pia akishakausha aweze kuhifadhi katika mazingira ambayo ni sahihi. Ndio maana leo umeona mheshimiwa akitoa mifuko maalum kwa wakulima kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya mahindi. Lakini hata kule shambani kama tunavyosema kwamba tatizo hili linaanzia shambani na wadudu wanaishi kwenye ardhi. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia ya kibiolojia inajulikana kama Aflasafe TZ1, ni mahususi kwa ajili ya kukabiliana na fangasi hawa wabaya wanaozalisha sumu kuvu. Na kama leo mlivyoona Mheshimiwa Waziri amemkabidhi bwana shamba ile teknolojia ambayo inatumika mahususi shambani wakati wa kulima. Wakati wa kulima ile teknolojia inakuwa unaisia kwenye lile eneo la shamba ambayo kuna fangasi ambaye anaweza kupambana na fangasi ambaye anazalisha sumu kuvu. Sasa huyu fangasi ni fangasi kama fangasi wengine, lakini yeye hazalishi sumu kuvu, ila anaweza kukabiliana au kumtafuna yule fangasi ambaye anazalisha sumu kuvu. Kwa hiyo zote ni teknolojia ambazo zinajaribu kuzihimiza kwamba wakulima waweze kuziadopt na hatimaye tuweze kukabiliana na tatizo hili kuanzia shambani mpaka baada ya mavuno.